Mzee Busara.
Naam.
Vipi hapo?
Safi.
Naona hapo ulitulia, ulikula pozi nini nini, pozi la weekend.
Bwana ndugu yangu, yaani rafiki yangu, yani maisha haya ni magumu sana kweli. Maisha ni magumu mno.
Sasa mzee wangu, unajua mimi kia kikuona wewe kidogo na kwa na namna gani vipi?
Ndio.
Hivi mwanamke na mwanaume nani mkubwa?
Ndio baba. Mkubwa ndugu yangu, mkubwa kwanza, mkubwa ni mahusiano. Mahusiano, kwa sababu bila mahusiano hawezi kupatikana mkubwa.
Mkubwa, eh?
Bila mahusiano hawezi kupatikana mkubwa, kwa sababu kwanza hata mtoto bila mahusiano mtapataje mtoto?
Hawezi, huwezi.
Umeona? Kwa hiyo mkubwa mwanamke anaweza kama mkubwa mwanaume. Na kitu kingine mwanangu, naomba kitu kimoja nikushauri. Mwanamke ni mtu ambaye yuko on fire.
Yuko moto.
Yuko moto, on fire sana. Kwa sababu yeye anakupikia chakula na kila kitu. Ila sasa wewe kama hujakaa vizuri, anaweza kawa mkubwa yeye.
Kwa hiyo inategemea na mfumo ambao umemwekea.
Na mfumo wewe umeupangaje wewe?
Hapo nimekuelewa mzee wa busara. Bwana, habari za Kisukuma hizo. Acheni habari za Kisukuma bwana. Mwanamke na mwanaume mkubwa lazima uwe mwanaume. Mwanamke atakuwaje mkubwa? Acheni habari za Kisukuma bwana.
Unaona?